Karibu sana katika meza hii ambayo umezoea, lakini mazingira ni yale yale, japo leo mazungumzo yatakuwa tofauti kidogo. Hii inaitwa Smart Talk na mazungumzo yatakao kiendelea katika Smart Talk kama ambavyo inaitwa ni mazungumzo maridadi. Tunazungumzia masuala mbalimbali ambayo yanaendelea katika industry tofauti tofauti, industry za burudani, mambo ya marketing, mambo ya sheria na vitu kama hivyo. Lakini leo kile ambacho tunakizungumza hapa kinahusiana moja kwa moja na masuala ya burudani, masuala ya masoko, masuala ya endorsement. Hivi Wakazi, endorsement kwa Kiswahili nini?
Hiyo sina, sijui inaitwaje hiyo.
Maana ni bilingual beast, michongo.
Mchongo. Mchongo. Lugha mtaani, yeah.
Okay. Yes, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Wageni wangu Webiro Wasira, nabidi nitumie majina yao ya kwenye ya kazi. Wakiwa umemzoea kwa jina la Wakazi, the bilingual beast.
Yeah. Wakazi ndio la kazi, lakini Webiro Wasira ni la kiserikali.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Nipo na Basilisa Biseko, yeye profession yake ni mtu wa masoko. PR unafanya vile mauzo, sales and marketing.
Na mauzo. Tunaweza tukasema masoko, mauzo, PR zote, yani all communication tunacheza kwenye sehemu zote hizo, kwa sababu unajua marketing mwisho wa siku ndani yake ina involve kila kitu, yani branding, ukija ukizungumzia masuala ya PR, ukizungumzia masuala ya communication, zote zina follow.
Ah. Okay. Yeah. Okay.
So ni kitu fulani kipana. Yeah.
Okay. Basilisa amefanya kazi mpaka sasa hivi East Africa TV and Radio kwa pamoja.
Yeah.
ITV, Radio 1 kule.
No.
No.
Mi nina mkataba East Africa TV, East Africa Radio, yes.
Oh, East Africa TV. Ah, okay. Raheem Da Prince, yeye ni mtangazaji kama mimi, lakini kwa muda amejiengua kidogo, yupo katika kitengo kingine cha masuala ya advertising. Yuko katika agency, amewahi kufanya Ogilvy ambayo tunaifahamu pia kwa jina la Standard, na Ogilvy ni kama yeah.
Yeah, actually kuna kampuni mama inaitwa Scan Group.
Okay.
Chini yake kuna makampuni mengi, moja wapo ni Scanad ambayo Tanzania inafahamika vizuri pamoja na Ogilvy.
No. Okay.
Yeah, so ni kwaga Ogilvy.
Aha.
Yeah.
Sasa hivi lakini uko katika agency tofauti.
Yes, yeah.
Ipi hiyo?
Actually sasa hivi nafanya kazi Think Tank Communications.
Aha.
Ila nilipita pita agencies tofauti tofauti kama 4 5.
Ah.
Yeah, hata yenyewe nafanya kazi nishai kutokaga kipindi fulani, nimerudi mwaka jana bado nipo mpaka sasa hivi.
Okay. Aha. Kwa kipindi cha miaka kama 5 tunaweza kusema tayari uko katika hii au less, miaka 5.
Yes. Miaka 5 ya. Huu mwaka wangu wa 5 actually.
I'm right. Yes.
Yeah.
So umeshawajua ni kina nani. Leo tutazungumzia maswala ya masoko, lakini vile vile maswala ya michongo, endorsement katika entertainment industry. Vile ambavyo unasikia labda Diamond amechukuliwa na Pepsi, Vanessa si yuko na Ping, sijui nani yuko na Wema, si yuko na Star Times, Hamisa yuko na DSTV. Haya, hii michongo hii, hizi endorsement zinapatikana vipi na mazingira gani ambayo watu wanatakiwa wajiandae kwa ajili ya kupata hivyo? Lakini vile vile tuta connect na kile kitu ambacho kinaitwa branding. Na branding yenyewe vile vile ni ngumu kupata jina la Kiswahili la moja kwa moja. Rahim, wewe wa kitaa, unaweza ukatupa labda jina jingine la branding?
Actually branding katika lugha ya kitaalamu kwa ninavyofahamu mimi ni kwamba branding is a process, ni mchakato.
Okay.
Kwamba actually brand ni chapa.
Yeah.
Chapa inaweza kuwa ni product, inaweza kuwa ni mtu, si ndio?
Yeah.
Sasa ukishaamua kurasimisha kitu chako, kampuni, bidhaa au mtu, ina maana tayari unaingia kwenye branding sasa. Hiyo ni chapa.
Okay.
Sasa mchakato wa kutengeneza chapa inaitwa branding, si ndio?
Aha.
Kwa hiyo ni mchakato kidogo ambao nadhani tutauzungumzia kwa urefu na upana ili watu waweze kuelewa. Kwa hiyo ina maana msanii ni brand kwa sababu yeye ni mtoa huduma, anatoa huduma ya burudani pamoja na watu wengine kama comedians na watu wengine hivyo.
Okay. Aha.
Kitabu, muuza kitabu pia ni brand. Kampuni inauza simu, kinywaji. Kwa hiyo inategemea, ni wigo mpana sana katika kuielezea brand ama chapa.
Branding mwanzoni wa kazi kabla ya masuala ya entertainment kuwa makubwa hivi, ilikuwa ni branding sio kitu hai, yani mtu anakuwaje brand?
Yeah, zamani brand haikuwa mtu, ilikuwa ni kitu.
Yeah.
Unaona, lakini as tulivyo advance siku hizi ni kuna kitu kinaitwa huduma. Hata ile huduma yenyewe, the service, na yenyewe ni brand. Yani kwa mfano kwamba sisi hapa tunatoa huduma ya drive through, kwamba unaweza kwetu hapa KFC uweze kufanya drive through kununua kuku, lakini ukienda sijui McDonald Au ukienda si Pizza Hut unaweza ukafanya hivyo. Ile service na yenyewe ni brand, yani ni urasimishaji wa chapa kama unavyosema kwamba hii ni process yetu sisi, kwamba kila ukija hapa expect kupata level hii, unaona, na ya kiwango hiki, unaona. So ni kweli zamani branding haikuwa personal, ilikuwa zaidi kwenye kampuni una kitu, and then ikageuka ikawa service, na sasa hivi kwa sababu watu nao wamegeuka kuwa ni bidhaa based on kama hivyo kwenye entertainment industry now that na watu nao ni brand as well, kwamba ukimuona yule msanii anaitwa nani, Darasa na Wakazi, lazima uone amevaa kofia.
Okay.
Usipoona hiyo inakuwa sio part of his image as msanii, unaona, au anavaa labda kofia ya aina fulani, unaona kwamba kofia ya duara au anakuwa anavaa kofia ya kugeuza nyuma au snapback. Hiyo na yenyewe ni process ya hiyo kwenye kujibrand, kwa sababu brand inaenda moja kwa moja na kitu kinaitwa muonekano
Ambao tunaweza kusema pia mzuzu wako ni leo hii kuutoa kwa nini?
na mzuzi, na ndio ukiutoa mtu mwingine huyu ndo nani, na ndio hivyo beberu, okay, mzuzu lazima mzuzu uwepo, basically, yeah.
Wakazi. Yeah. Okay. Sawa sawa. Basilisa, unafanya kazi East Africa Radio TV. Kazi yako I can assume ni kwenda ku negotiate biashara na makampuni mbalimbali. Umewahi ku present pia, ku represent ama kuwakilisha pia brand kama mtu?
Sio tu kwamba tunavyoenda kwamba unaenda kuwakilisha au kutafuta kazi na makampuni, but pia nasemaga mimi mara nyingi unavyoenda kwao ni you have to offer solution.
Yeah.
So unavyo offer solutions means kwamba utaweza vipi kuibeba ile brand yake iweze kufikia malengo. Naweza nikasema kwa lugha nyepesi.
Yeah.
So utafikia malengo kwa vitu gani? Nitamtumia Wakazi, au nitatumia tu njia mbalimbali, whether nitaenda kufanya above the line promotion, nitafanya below the line promotion.
Aha.
Nadhani Raheem anaelewa nikisema ATL na BTL.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Unaona lugha hizo,
Yeah.
Yeah, kabisa.
So ni kitu ambacho kwamba zote hizo mwisho wa siku I have to offer solution ili ile kuweza kukuza ile brand ya mteja husika ambaye ninakutana naye.
lugha zenu hizo. Yeah. Okay.
So kwa mfano nikisema kwamba kwa product yako, let's say unauza hii laptop, si ndio? Kwamba kwa hii laptop ni aina gani? Let's say ni HP.
In HP. Yeah.
So kwamba nikiongelea HP labda nikamtumia Wakazi, Wakazi akaonekana kazi zake zote anafanya HP. So whenever I see ile HP pia akili itakuwa inarudi kwa Wakazi, au nikimwona Wakazi akili yangu itakuwa inarudi kwamba HP nitatumia kwa sababu Wakazi anakitumia.
Kwa Wakazi.
So tayari pale nimesha offer solution ya kuwasaidia wao kuongeza, kukuza biashara yao, kufanya kuuza product zao zaidi, lakini kwa kutumia brand ambayo ni ya nani? Ni ya Wakazi. Kwa sababu mwisho wa siku kuna kitu ambacho watu wengi hawakielewi.
Okay.
Mtu yoyote anavyo, kwa watu wa masoko na watu wa mauzo, kwa mteja yoyote unavyoenda, anaangalia kwamba return on investment naipataje, hela nayoweka inarudije, nimeweka 100 lazima irudi 200. So 200 yangu itarudi kwa kusema kwamba nitamtumia Wakazi, au 200 yangu itarudi kwamba kusema nikaweke stika kwa bodaboda pale Mwenge, au 200 yangu itarudi kwa kusema kwamba nimchukue DJ apige mziki, watu waje wajae, nichukue mic nifanye PR about my product and services, waweze kujua, waweze kuisikia, ili kesho na kesho kutwa nikienda dukani kile kitu nilishakisikia, so nitaenda direct kununua ile product.
Okay.
Kwa hiyo yote hiyo mwisho wa siku the whole process mwisho wa siku lengo moja ni kubwa sana. Lengo moja ni kwamba tupate return on investment, and sisi we are offering solutions sana sana. Na sio tu kwamba kwenda kumwambia tangaza ni East Africa, ukitangaza ni East Africa ni 1 2 3.
Okay.
Yes, nasema hivyo, but lazima nimpe solution. Atafanyaje? Wale wasanii labda presenters wangu watacarry vipi ile brand yake?
Okay.
Wataizungumziaje? Je, kwenye interviews, nitoe mfano rahisi. Tuna event inaitwa Sprite Bible Kings. Wakazi aliwahi kuwa mshirika sana kwenye hiyo, ndio maana nimeitolea mfano.
Yes.
Wakazi pale watu wengine walikuwa wanakuja kwa sababu wanataka kumuona Wakazi. So mimi kwangu najaza ile venue.
Yeah.
Kwa hiyo tayari nikijaza venue, kuna watu watakuja pale wataiona Sprite. Wakiona Sprite watakunywa Sprite. Tayari imeongeza mauzo, tayari kila mtu ameona. Wakazi akipiga picha na Sprite, kesho akitoka mtu ataenda dukani atanunua Sprite kwa sababu yeye ni mfano wa Wakazi, na Wakazi kama brand alionekana anakunywa Sprite. So tayari nitafanya nini? So kwa mteja that's a whole process na the whole meaning ya kumpa yeye solution, na mwisho wa siku akafikia malengo, akafikia target goals zake.
Aha. Wakati mwingine ukiwa una kwenda kutafuta sasa solution, kutoa solution kwa kampuni fulani. Hapa katikati kuna watu wa hawa akina Rahim, akina Agents sasa, Scanad, Ogev, na zingine ambazo zipo nyingi sana, Agreen Clifford na zingine. Sasa Rahim mpaka atoe uamuzi na kurepresent brand ambayo iko pale, kwa maana ya kampuni, kama ni ya simu, ya bia na nini, ili ampe Basilisa hiyo kazi, kitu gani ambacho nyinyi mnazingatia kama ni msanii labda anataka kuuzwa kazi?
Ndio.
Yeah.
Actually kuna process, kuna mchakato. Kawaida jinsi ninavyofanya kazi ni kwamba kuna makampuni au mfanyabiashara tuseme, na kwenye kila kampuni kuna idara ya marketing. Sasa idara ya marketing kazi yake nini? Kuhakikisha ule mzigo ambao umetengenezwa mle ndani wausukume mtaani waweze kufikia targeted audience ambayo tunaita TG au TA, targeted group au targeted audience.
Yeah.
So kikawaida makampuni yana outsource kazi ya strategy ya mkakati kupitia idara ya marketing. So wana outsource kwa nani? Wana outsource katika creative agencies ambazo sisi tunafanyia kazi. So kinachotokea ni kwamba wakati mwingine kuna mchakato unatangazwa tenda, bwana, tunataka creative agency iweze kufanya kazi zetu, si ndio? So sisi kama agencies tunaingia kwenye kinyang'anyiro, tunatuma credentials na process zingine na nini, kila kitu, mambo ya finance. Baada hapo mshindi anapatikana. Mshindi anapatikana, anapata mkataba, either project based ama kwenye retainer based. Retainer fee inakuwa inalipwa kwa kila mwezi kwa muda wa miaka 2, mwaka, inategemea. Na kila mteja anakopo wamegawanya mwaka wake kwenye kipindi, kwenye mfumo wa quarters. Kuna ambazo zinaitwa Qs, kuna Q1, Q2, Q3 hadi Q4 za miezi mitatu mitatu. Kwa hiyo ina maana kama Q1 kampuni inakuwa nafahamu wanataka kutoa product hizi hapa au huduma hii hapa mtaani. Kwa sisi tunakaa pamoja, tunawatengenezea mkakati kutokana na brief ambao wanatupatia kwamba Q1 tunataka tutoe kitu fulani na hii ndio brief. Kwa sisi tunakaa chini, tunaipitia ile brief ya Q1. Let's say labda kampuni ya simu Q1 wana huduma ya internet. Okay, inabidi tuwaulize hii internet ya aina gani na tofauti gani na internet ambazo kampuni zingine competitors wanazitoa. Mfano tuna bundle labda tuseme la GB 1 kwa buku. Okay, sawa. Data collection tuna collect. Baada ya collect hiyo data collection, tunaangalia pia budget ya mteja kwa muda huo. Tukishapata hayo mambo yote, then sisi tuna come up na strategy. Hiyo strategy ndani yake ndio ina include matangazo, media channels ambayo tutatumia kama ni ATL au below the line kama ni digital. Pia ni jukumu letu kumshauri mteja aweze kupata kufikia targeted audience huku akiwa amesave cost. Ndio maana unakuta siku hizi hata watu hawatangazi sana kwenye mabango, wako online.
Okay. Yeah.
Ina sababu yake, si bahati mbaya. Kwa sababu wewe unataka kuuza internet, tunaangalia mlengo wako ni nani. Tuna study behavior mteja wako, kuingia mtaani kufanya research. Baada hapo tunatengeneza campaign. Hiyo campaign lazima ina umbrella. Umbrella ndio ile jina ambalo unaweza kusoma dakika kwa Tigo anasema tumekusoma. Ile ni umbrella campaign. Inafunguka, inakuwa na legs yake kwamba hii tumekusoma tunaifunguaje kwenye TV, kwenye radio, kwenye mtandaoni na below the line kwenye watu wa activations na vitu kama hivyo. Unaelewa? Kwa hiyo huu ni mchakato. Ndio hapo hapo tunasemaje kuna umuhimu wa hii campaign, tuseme let's say tumeshaamua tunauza internet ambayo ni GB 1 kwa buku. Tukaita da buku faida zote au internetika si bla bla bla.
Na maneno siku hizi nyie.
Tunakuja na copy.
No, unajua
Sasa ile copy tunaifungua.
Yeah.
Ndio tutasemaje kuna umuhimu wa hii campaign tufanye radio. Radio iweje? Kwenye radio pia zimegawanyika, kuna tactical radios na generic radios.
Okay.
Tactical ndio zile ambazo unasikia baba na mama wanaongea, washikaji.
Yeah.
Generic mtu mmoja anaongea. Sasa unaweza kupata bando fulani fulani, straightforward.
Mm. Yeah.
Au tutafanya hard sell, ndio hiyo. Baada hapo tutasemaje tunahitaji kuwa na influencer ili aweze kuipush hii product, hii campaign.
Mm.
Ndio mtu kama Wakazi anaitwa. Mchakato ushapita mwingi, tushaumia sana, tushabishana sana.
Yeah.
Wakazi wanakuja pale, tunampa kitu ambacho mteja anaki-expect na kwetu sisi. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kwa niaba ya mteja kwa huu mchakato ambao nimeueleza kwa kifupi. Kisha ndo watu wakina Basilisa kwenye media tunawafuata, kwa sababu kwenye agency pia kuna departments zimegawanyika.
Mm. Okay.
Mfano kama mimi niko kwenye department ya creative, kuna department ya media na kuna department ya masuala ya strategy na kuna department muhimu sana ya client service. Client service wao ndo wanaongea na mteja moja kwa moja, wanakuja kutubrief sisi creatives. Creatives tunakuja na ile nyama, ile nyama inarudishwa tena mzigo kwa CS. CS anashare demo kwa mteja. Mteja akiapprove au changes, sisi tunakaa nayo studio, tuna execute. Ndio tunaanza kwenda studio kurekodi TVC na nini na nini. Then tuna kwa kitengo cha media tunawapa mwishoni, Wao wanaenda kubargain na watu kama East Africa na television zingine, bwana, media buy iko hivi, tuna mzigo kiasi hii hapa, tunataka tuingize matangazo kwenye radio fulani fulani fulani, nyinyi mnafanya kiasi gani? Then inakuwa shama imemea kwao. Then watu wanakuja kuona chakula ambacho kimepikwa mtaani, radio unasikia redioni, TV.
Yeah, and maybe to add up kwa Raheem, anavyokuja mteja, sio tu kama tunatizama budget, but tunaangalia pia, okay, hii product ameileta, nikipush hii product, tunaangalia kwenye shows. Unajua tuna shows mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kuta, nitumie mfano gani, kwamba huwezi kuleta ni product ya watoto alafu nikakwambia nikaeke kwenye taarifa ya habari. Nobody watches.
Yeah.
Mtoto hakuna anayetizama. So sisi hapo mteja anavyoleta na sisi pia tunasoma kwamba okay, mteja A ana product hii kwa wakati huu hapa.
Unapoteza muda tu.
Kwa sisi unakuta tunasoma, naangalia mimi kwenye vipindi vyangu, katika kipindi cha asubuhi hatapata mileage, kipindi cha mchana atapata mileage, au kutokana na product. Nikimpa product let's say kwa show kama Supermix, najua Zembwela namuitaga ni mzee wa kitaa, yani ana yeye kila mtu sahani ya jamii, yeye kila mtu wake.
Yeah.
So najua kabisa kwa product hii hapa huyu mtu pia is looking more kwenye kufanya awareness na sio kupata kwenye kuuza, anataka afanye awareness ya product yake kwanza. Kwa hiyo nitajua kabisa nikimplace kwenye Supermix anapata mileage zaidi ambavyo nikimpeleka kwenye show ya jioni. So we also revert back kwa wao. Zungumzeni na mteja and tunahisi kwa show moja, mbili, tatu itakuwa sawa. So ile media plan inavyoletwa, sometimes it's not final. Tunakuwa tayari tumeisha discuss na tumeweza kujua kwamba kwa hiki afanye hivi, au at the moment kutokana na budget tunahisi ukifanya radio utapata mileage zaidi kuliko ukifanya TV, si ndio?
Okay.
Kuliko useme kwamba nina milioni 1 na nataka radio na TV. Ukiinsist, sometimes tutasema kwamba tunafanya kazi, ni matakwa ya mteja, lakini there are times we have to advise kwamba kwa bajeti hii hapa na tunaona TV ina power zaidi at the moment, so tunaona focus yako iende kwenye TV, then return on investment ikirudi utakuja utafanya kwenye both digital, utafanya radio, utafanya na huku kote. So unakuta mwisho wa siku ili yule mtu, lengo kubwa tunarudi pale pale, sisi tunasema not only to sell air, hatuko tu pale kwa ajili ya kusell airtime, but ndio hivyo kwamba tuna offer solution, yeah, kuliko usije ukapeleka product alafu baada ya mwezi ukakuta kwamba hauna impact.
Solution hiyo ya kupigia mstari kabisa. Yeah.
Au nikitumia mfano kwamba kwa watu labda kama wajasiriamali wadogo wadogo, hana hela ya kuspend kwenye media. Media it's not cheap. Kama watu ambao mtu anaona tu TV, radio, anaiassume matangazo na ni kwa sababu uendeshaji pia.
Ah, hatari, hatari. Bill zake si za mchezo. Yeah.
Kwa hiyo inabidi tuweke hizo costs zote na vitu kama hivyo na tubaki na faida kwa sababu ni biashara pia. So kuna mteja anakuja, ukiangalia kwa hela yake, mimi naweza nikamshauri, mimi na matangazo aina mbalimbali, sijui na scroll, na billboard, na normal spot, nina mentions na nini. Kwa hiyo naweza nikakwambia kwa sasa hivi kwa bajeti yako, please fanya mention, kwa sababu ukifanya mention, Sky pale atakata ielezea atafanya nini, so utajikuta umepata mileage zaidi kuliko tu kwamba tangazo litasema tunapatikana Mbezi kituo fulani siku fulani and basi.
Zaidi, yeah.
Kesho tena litasema vile vile, but ukifanya mention atakuwa anaielezea. Kama it's a restaurant business, utamletea kile chakula atakijua, au atakuja pale. So akielezea ile mention ataelezea kuanzia ukiagiza chakula unachukua muda gani, mhudumu alikuja kanuna au anacheka, ulivyomaliza walikuuliza about the service au nini. So wewe utakuwa umeubeba, umeuvaa ule uhalisia. So we advise all that kwa mteja ili tujue kwamba kwa bajeti yako nenda na hiki, but mwisho wa siku upate faida. Ukipata faida, kwangu mimi ni faida zaidi, kwa sababu najua I have that client kwa kesho tena.
Yeah.
Yeah.
Mmetisha.
This funny thing, it's like yani wale agency wana strategy team, alafu akija kwenye media nako kuna strategy team.
Yeah.
You have to
Ukitaka tena kumtumia influencer uje kwa artist, naye ana strategy team.
No, but kuna
Kabisa.
Namna ya kumeet sasa sehemu moja, okay, kufanya ni kazi.
Hiyo sehemu moja.
mimi nasemaga kitu kimoja.
Yeah.
Let's work as a team, alafu tuzungumze lugha moja.
Okay.
Lugha moja, tukizungumza lugha anayoitaka mteja.
Yeah.
Tukamshauri chetu, but tukazungumza lugha anayoizungumza na yeye. Kwamba tukishazungumza lugha moja, that means mimi nikikutana na msanii au nikasema nakuja kumchukua Sky kama brand ambassador, let's say wa kitu fulani, kama saizi ni brand ambassador wa DCB Bank, right?
Yeah.
Yeah. So pale kuna vitu ambavyo mimi nita advise ambavyo najua mtu akikuona wewe anaiona DCB.
Yes.
So mimi nitakushauri wewe, mimi tutashauriana na agents, but mwisho wa siku tuzungumze lugha moja na kwa manufaa ya nani? Manufaa ya mteja.
Okay.
Yeah.
Wakazi, huku kwenye nyie sasa huku naona katika hizi strategies zilizopangwa mnakuwa wa mwisho mwisho na kuamuliwa sasa na nini, na sometime ushikaji nitakuja kwako kwamba Raheem mwanangu nini ananipa mimi hata
Yeah. Au mwanangu mimi hajawahi kunipa mchongo hata siku moja.
hapo niko kumwambia hapa hapa au sio?
Kwa umeamua kumsema kabisa baba.
Michongo haiendi kwa watu wote. Kuna watu wengi unaona kabisa kwamba huyu jamaa mbona kama ana power, ni msanii mkubwa, ana magoma makali, followers wake kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hiyo ni muhimu sana siku hizi watu wanazingatia, lakini mbona hapati endorsement?
Yeah. Squeeze, yeah.
Tatizo ni nini? Tatizo ni branding ama nini? Na fahamu Wakazi, wewe umekuwa ukieleza sana pia kuhusiana na wapi tunakosea. Nadhani hii ni fursa pia ukutuambie shida inakuwa nini, kwamba kuna baadhi ya watu wanapata michongo wale wale katika our influencers.
Yeah. Kuna vitu kama vile vitatu.
Yeah.
Cha kwanza, Tanzania vile tunafanya vitu kimazoea.
Okay.
Unaona? Yaani hata kama strategy imebadilika, bado wewe utakuwa uko blinded, umepofushwa na kwamba hapa ukimweka fan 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 fan. Kwa ile routine ya kufanya vile ina affect sana matokeo ya vitu vingi sana, kwa sababu kila mtu atataka bwana weka fan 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 fan. Hata kama sasa hivi tunaongelea online strategy ambayo actually online ambayo yuko active ni fulani, au kwa mfano na online yenyewe ina different phases.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna sura ya Facebook, kuna Instagram, kuna Twitter. Kuna watu wana kiki Instagram, lakini ukija Twitter nobody knows.
Yeah.
So kama if the company nani ile mteja anataka Twitter, you have to use a different influencer compared to utakayemtumia kwenye Facebook au kwenye Instagram. So kuna hiyo mazoea ya kwanza. Ya pili, as they said, it's a business, serious business. So kama msanii wanasemaga dress for the job you want, not for the job you have. Yani hata kama wewe ukiwa ni mfagiaji, lakini ukiwa unakuja unapiga suti kazini pale, unakuja vizuri pale, bosi atasema huyu jamaa nitampa umeneja. Yani wewe hutofagia tena, utasimamia wafagizi wengine. Kwa sababu kama unataka kitu onyesha unakihitaji.
Okay. Yeah.
So wasanii wengi hatujiweki kibiashara.
Very true.
Kama unataka kufanya biashara, jiweke kibiashara. No, you cannot claim kwamba wewe ni mfanyabiashara au unataka kuonyesha power ya brand yako wakati everyday unaposti vichekesho au posti images zako zikionyesha vizuri au uandiki vitu ambavyo vinaonyesha kwamba you make sense, au unaweza ukapewa kitu ukakisimamia vizuri. Sawa, you have a big following, lakini labda following ya vichekesho. Yani sio kwamba ya watu ambao kweli ukiwaambia kitu wanakusikiliza, maybe wako pale wanakucheka. Unajua kuna kumcheka mtu na kucheka na mtu, vyote ni vitu tofauti.
Yeah.
Unaona? So unakuta watu wengi hawajiweki katika namna ambazo zinawatengenezea mazingira ya wao kutafuta kupata hizi fursa za kufanya hayo mambo. So hicho nacho kina affect wasanii wengi sana, kwamba hujiweki katika namna ya kibiashara ukaonekana kweli wewe ni biashara. Alafu kingine, na hiyo ina include vitu vingi, hata pale kuweka contact information, sababu kuna watu these guys wanawatafuta hawajui watawapataje. Unaona, so how do you put your contact information? Do you have a manager? Do you have an email? Unaona, number ambayo is reachable, makes sense. Kuna upande hata wa kupata fursa ya kurecord TVCs, hata hizi nani jingles, it's like, is your nani, unadili na kampuni, do you have a TIN number? Are you registered kibiashara? Sababu huwezi kwenda kufanya kazi na big agents na makampuni makubwa, you are not even registered, au kutambulika BASATA, kutambulika kwenye leseni ya biashara na vitu kama hivyo.
True.
All those things are
Yeah, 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 okay.
So it's a package.
important, unaona. It's a package, yeah.
Naweza nikasema labda kuna bosi wangu mmoja aliwahi kusema wale unaokula Serena na wale unaokula kwa mama ntilie ni mmoja.
Yeah.
Moja.
Lakini Serena wameweka kanyanya pale juu.
Kanyanya.
Yeah.
Yeah, exactly.
Alafu utauziwa 20,000 ukija kwa mama
20.
Kabisa.
ntilie na nyama na nini
Buku jero nini?
Exactly, yeah, exactly, yeah.
bukujero. So it's a package ambacho alichokisema Wakazi, it's very true.
Yes. Yeah.
Niliwahi kusuggest kitu kimoja na nikawa nasema kwamba talent management ni kitu ambacho kikubwa sana na Bongo tuna miss kwa watu wengi.
Bongo tuna lack
Kwa sababu nikisema si wahukumu, si wa judge, ni maoni tu, lakini ni wasanii wangapi ambao kwamba leo ukaambiwa vup, rais anakuita, umefanya kitu fulani, ukaongea speech mbele ya rais, ukaweza kuandika ile speech vizuri kabisa kwa kufuata utaratibu,
Yeah.
protocol na nini.
protocol na study zote, ni wachache, si ndio?
Yes, yes.
So we need to have kitu ambacho kwamba talent management ikafanyika, kwamba ukitafutwa let's say kwa ajili ya biashara, Raheem anavyokutafuta unakuwa straight away, Raheem, mimi na manager wangu, lakini sio manager mshikaji for the sake ya kwamba tu mimi na Sky tumetoka kijiji kimoja, tumehustle huko nyuma, lakini hana profession.
Yeah, yeah.
Kama kweli unataka umkuze, basi at least huyo mtu hicho kitu umuongezee knowledge ili ajue jinsi ya kudeal na watu, kwa sababu inawezekana ukapata kampuni fulani, yule manager wako asiende kwenye ile kampuni, Hana guts za kwenda pale akafanya.
Yeah.
Na hiyo
Ongea na mambo ya lugha na nini.
Kabisa.
sizungumzii kwa artist peke yao, celebrities wote, nasemea kwa celebrities wote.
Okay.
So we need to have kitu ambacho inakuwa ni kama talent management, ili nijue kabisa hapa nitafanya nini, how should I dress up, nimepata ubalozi wa kitu fulani. Sio kwamba kila saa najikaa nakaa kijiweni, labda brand ambassador wa hii kampuni walitaka baada ya miezi 3 nionekane kama mtu mpya, na watu wamewekeza hela zao, wameweka hela pale, lakini kila kijiwe nikipita Sky nakukuta, Raheem nikipita hapa namkuta.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Kuna mtu vitu vingi sana anaanza kujudge kwamba sidhani kama atafanya hivi. Leo umezungumzwa, kesho umerusha matusi ya kutosha mtandaoni. Do you expect kuna brands zingine zitafanya hivyo? Kwa sababu si makampuni yote ni ya Tanzania, kuna kampuni zingine ni international companies. Watu wamehustle, wamestruggle mpaka kuja kukupa lile dili.
Yeah.
Unakuta wamesubiri feedback kutoka huko zilipotoka zikaja, and then all of a sudden wanaona kwamba wewe na brand yetu havilandani.
Haviendani. Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vikubwa ambavyo wanafanya, na to tell you what, watu wanafanya research. Kwa hiyo wewe ukitegemea kwamba it's only Instagram, hapana. Ukiangalia research kwenye online, Twitter ina, yani iko active kuna wakati kuliko hata Instagram. Kwa sababu pia mtu anaangalia, you're just on Instagram kupost vitu nini na nini na nini, unapata followers wengi kweli. Those followers, are they spenders?
Spenders.
Hapana.
Yeah.
So nikikupa product yangu, product yangu itakaa pale, lakini ni watu watakuwa wanaiona. If I'm looking for awareness, well and good, you're the perfect for me. Yani ni perfect match kwa ninayehitaji.
Kuna kitu kizuri ambacho umuuza Wakazi kuhusiana na wasanii. Unajua kuna kitu kimoja kwa mchango wangu actually najazia tu hapoishia Basilisa. Unajua msanii naweza nikamfananisha na mtoa huduma, si ndio? Yeye anatoa huduma gani? Anatoa huduma ya burudani kupitia muziki, si ndio? Kichwani mwake msanii anakuwa anafahamu kabisa mimi nawalenga watu aina fulani, si ndio? Ndio maana kwenye hip hop kuna hip hop commercial naita yenyewe, si ndio? Kuna hip hop ambazo ni conscious, si ndio? Kuna hip hop, yani hip hop yenyewe tu ina matabaka yake kutokana na walengwa.
Hapo unaniacha.
Anakuasha kidogo.
Naweza nikaja na mifano. Mfano hip hop wanaofanya Wakazi ni tofauti na mfano ni hip hop tofauti ambao wanafanya mtu kama tuseme labda zaidi yao.
Kwa Wakazi ni kitengo gani?
Unaelewa? Ni tofauti kwa if you ask me, kwa mtazamo wangu.
Kati tuko group moja SSK.
Group moja.
Inawezekana, lakini mlengwa.
Tumtaje labda.
Labda hapo useme kwa mfano labda SSK sababu Billnass, labda useme Billnass na Wakazi, yes, they don't do the same thing.
Yeah. Yes.
Yeah, hapo you're right.
Actually kuna some namna ni point naona wewe na Billnass mnafanya kitu sawa. Nakwambia kwa sababu gani?
Sawa.
Lakini of course yote ni hip hop.
Yeah.
Na kila mtu ana mlengo wake ambaye anamlenga. Kichwani mwake anakopa tayari ashamtengeneza kwa sababu yeye ni mtoa huduma. Sasa mimi nitahudumia watu aina fulani ambao wanapenda kitu cha aina fulani, si dhambi. Na watu ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava kulialia kila siku, it's okay. Mwisho siku tunakuja hivi. Baada ya kujua mimi natoa huduma ya muziki na katika mashabiki na walenga watu aina fulani, au nataka nifanye recruitment program, muziki nitakaofanya japokuwa ni hip hop, hata kina dada pia upende, wanunue kazi yangu. Sasa inabidi urasimishe unachokifanya, ndio branding yenyewe, kwamba sasa hivi nataka nianze kupata endorsement deals, nataka niwe biashara, si ndio? Kupitia sanaa ninayoifanya. Kwa maana hiyo hapo unaanza kujitengeneza kivipi? Unaanza kuangalia, je, hii ni simple tu research utafanya mwenyewe. Muziki mimi naofanya hivi, kuna product gani ambayo iko mtaani, hawa watu ambao nawalisha muziki wangu wanatumia hii product. Simple. Mfano, nawalenga watu hali ya chini ambao hawawezi ku afford kununua bando la mwezi mzima au la wiki, atanunua bando la siku moja imekwenda. Na ndio hawa watu behavior yao ikoje? Una study the behavior ya consumers wako. Hawa watu ni watu ambao wanakaa maeneo fulani, hawaendi kula bata sehemu fulani kwa sababu hawawezi, hawana purchasing power. Kwa hawa watu wanawaza hivi, wakiwa mtandaoni wanapenda kuongelea kitu hiki. Unafanya utafiti wa mlengo wako, kisha unalinganisha na product ambayo hawa jamaa wanatumia. Ziko nyingi, kuanzia vinywaji, kuanzia nini. Kisha wewe mwenyewe kama huna manager, wewe mwenyewe, by the way ni kazi ya manager. Lakini kama huna manager, wewe mwenyewe unaenda kugonga hodi kwenye ile kampuni. Ukifika
I wanted to say that
Yeah.
swali lako ni moja.
kuchangamkia fursa sometimes wewe pia usifuate.
Yes, Wakazi umekuwa ukifanya sana
Ya
Yeah.
hivyo.
sana.
Yeah.
Swali moja ambalo inabidi uulize ukifika kwenye ile kampuni, basi umeenda Vodacom, idara ya marketing, ulize, je, mnafanya kazi na agency gani? Watu wengi wanajua wanahisi akipita Vodacom, matangazo ya Vodacom anasikia yanatengenezwa mle ndani,
Yeah.
Ndani kumbe sio.
which is not true.
Without knowing kwamba ni agency, lazima mpite kwenye agency.
Yeah, Vodacom hawezi kumpigia simu Wakazi. Boss wa Vodacom pengine hata amjui Wakazi, amjui hata sijui nani, unajua eh? Hao ni watu ambao hivyo na maisha yao, lakini wamewaweka watu wanaoamini kufanya hiyo kazi.
Hiyo kazi, yeah.
Kwa hiyo ukishafika pale, gonga hodi, bwana, mnafanya kazi na agency gani? Utaambiwa pengine labda Think Tank. Nenda Think Tank, wale wapelekee wazo wako, kisha wale watajua jinsi gani kusaidia. Lakini hii process watu ni skip kwa sababu hawana knowledge, na siwalaumu wasanii kabisa.
Okay.
Na ndio maana nadhani Sky umetuita leo hapa ili knowledge iweze kufika
Yeah.
Ndio pale pale tunarudi kusema kwamba tukiwa na hii talent management, at least utakuwa unajua kabisa kwamba when it comes kwenye branding, when it comes kwenye financial management, kwenye kila kitu mtu utaweza legal issues, kwa sababu kuna wasanii nasikia saa nyingine mtu anakwambia nasikia mziki wangu umetumika kwenye movie fulani, but
mtaani. Yeah. Yes. Legal issues. Yes.
Yeah.
angekuwa pale amefuata sheria, ana kasajili vitu kihalali, trust me.
Juzi Snura fanya naye interview, alikuwa analia sana, kuna kampuni kubwa itumia enzi zile za majanga, wamefanya kampeni wa magari yameandikwa ile misemo yake, afu hajala hata senti.
Yeah. Majanga.
Kwa hiyo, yeah.
So you see, ukiwa na vitu kama hivyo, ukiweka sometimes to legalize vitu, trust me, inasaidia. Njia za panya, yes, zinasaidia, lakini unafika haraka, lakini sio kwa faida ambayo ungeipata kwa kusubiri kwamba ungefata njia sawa, ingechukua mwezi, ingechukua wiki 2, hii nyingine ingechukua wiki 2, hii ingechukua miezi 2, but ile miezi 2 ingekuzalishia kitu ambacho ni kitu kikubwa sana.
Unafika haraka lakini sometimes sio kwa faida ile ambayo ungepasa. Kwenda kiuhalali. Kitu sustainable.
So I think ni ile tu kwamba our celebrities, mi nasemea kwa ujumla wao wote kwa pamoja, mtu tu achukue, ushaiona ndio biashara yako, pale ndio kazi yako, jiongeze. Kama ni kutafuta knowledge, kuna watu kibao wanatoa knowledge za mambo mbalimbali. Mimi na YouTube iko open.
Yeah.
Kuna watu wanatoa hizo knowledge za vitu kama hivyo.
Kabisa.
So soma, ukishasoma utaongeza pale kwamba utajua okay, nikiitwa na hivi na hivi na hivi. Sometimes unaweza ukaitwa kwa sababu tu hujui chochote, papara, ukafika kumbe watu waliweka milioni 100 mezani, wewe ukataka milioni 10 boss.
100 wewe ukasema 10. Na zimetokea sana bongo.
Utatoka
Ah.
Nitaka ni add up to that ni kwamba wasanii na brands person hizi za ma celebrity ya Tanzania hatujui thamani yetu.
Yeah.
To a point, unajua kutojua thamani sio maana yake kwamba eti wewe unajithaminisha kidogo. Sometimes we overprice ourselves.
Okay.
Na one of the reason ya kukosa dili ni either ukiji overprice, unaona, au kutojua thamani yako kiasi kwamba ukajishusha au usi make initiative ya kufuata.
ukajishusha.
Sababu ukijua thamani yako, wewe unaweza ukamface agency. Ukamwambia mimi na kitu hiki hiki hiki, I'm bringing this to the table. Oh, this is a great idea. Mkafanya kazi.
Okay.
Like kama hujui thamani yako, you wouldn't make that move, unaona. Lakini sometimes hujui thamani yako kiasi kwamba unaji overprice. Instagram watu milioni 3 wanakujaza kichwa, unaletewa mchongo, unaambiwa kuna milioni 5, sasa ni kwani milioni 100. Sasa basi wewe hatuwezi.
Yeah, kabisa.
Yeah.
So that's a very big problem.
Oh.
Yeah.
That's a very big problem Tanzania hapo kwa wasanii.
Kwa kujazia point ya Wakazi, kwenye muziki kuna vitu viwili, kuna biashara muziki na muziki.
Eh.
Msanii wewe kama talent, deal na muziki.
Exact. Jina muziki.
Wewe hiyo ndo kazi yako. Biashara muziki, kuna watu wengine ambao wamebobea kufanya hayo mambo, acha waifanye. Wewe msanii huwezi kwenda kaa kwenye meza kunegotiate deal wakati hata biashara uifahamu. Ndio kama ulivyosema Wakazi, imewekwa milioni 5. Pengine milioni 5 posti 3 tu kwa wiki.
Kwa wiki.
Sasa kwa ubaya uko wapi?
Yeah.
Na je,
Hamna ubaya.
Take that money, man.
yeah, unajuaje pengine budget ya mteja ni milioni 10,
Yeah.
Milioni 10.
lakini 10 inabidi hii milioni 5 kwa ajili ya influencer,
Influencer
Eh.
hii nyingine itumike kwenye production.
production.
Lakini wewe unabidi ufanye posti 3 per se, au ni campaign ya wiki 6.
Yeah.
Wiki 6.
Lakini pia jiulize, unapofanya ile kazi mtaani watu watajua umelipwa shilingi ngapi?
Nobody knows.
Hawajui. Lakini value yako inakuwaje kibiashara?
Kubwa sana.
Co-branding
Kwamba huyu jamaa amekuwa trusted na brand,
Yeah.
na brand kubwa.
Yeah.
kuibeba na kuitangaza. Ina maana huyu mtu tayari ana kitu. Watu wanaangalia pesa, lakini value sio pesa. Tengeneza mfereji, alafu pesa zita flow.
Very.
Kuna jamaa mmoja leo kunishauri mwaka 2014 wakati nimepata kazi ya agency. Nilimwomba ushauri. Anaitwa Constantine Magavila. By the way, shout out to him.
Eh. Legend.
Ametoa kitabu kipya, Ubishi Komaa.
Yeah.
I hope nitakitafuta.
No, yeah, nashauri watu wakitafute hiki kitabu.
Yeah.
So jamaa nilikutana mwaka 2014.
Okay.
Tulikutana nyuma kidogo vyuoni, mimi ni graduate UD.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tunakutana, tunaongea conversation ambazo ziko very very nani deep na hivyo. So kuna gig asha kunipa wakati niko radio personality kipindi cha Times ya Bill Connors, nikawa manager of entertainment. Nilipofanya naye kazi, akawa ananiangalia jinsi ninavyoenda ninavyorudi na nini. Akaniambia siku moja, wewe una kitu lakini una utoto na ujana mwingi, unahitaji kutulia. Nikamwambia unamaanisha nini? Ah, we hivyo tufanye hivyo. Then nikataka kuingia kwenye agency.
Okay.
Lakini before sijaanza kazi, nakumbuka kama Alhamisi, Jumatatu naanza kazi, nikamfuata kwa sehemu moja Masaki. Nikamwambia kaka, naingia agency, wewe una historia ya marketing na haya mambo, nifanye nini niweze kufanikiwa? Akaniambia hivi, fanya kitu hiki kimoja. Kaa miaka hii, inamisha kichwa kwenye kazi unayoingia kufanya.
Inamisha kichwa kwa miaka hii.
Miwili.
Usiulizie pesa, usiulizie chochote ambacho kinahusiana na wewe hivyo hivyo hivyo. Piga kazi kwa miaka 2. Na piga kazi ambayo hata hujaulizwa kufanya. Jitolee, fanya, jifunze. Kwa miaka 2 inamisha kichwa. Nikamwambia sawa. Nimeona Jumatatu kwa ni negotiation na mshahara. Nikamwambia sikia, tusipoteze muda. Wewe nigee tu kichwa andiko ni sign, nataka kuanza kazi.
Mchoandika. Exactly.
So nikaanza kazi 2014 Ogilvy.
Okay.
By the way, hakunioffer kitu kibaya kwa nilikuwa nimetoka chuo, so I was okay.
Yeah.
So huu mwaka wangu wa 5 nishazurura sana na nimepata experience, ndio maana tunaweza kushare knowledge na watu wengine waweze kuelewa leo.
Yeah.
Watu wanaangalia pesa kama ndio faida. Lakini kuna value ambayo unaitengeneza, kuna mifereji ambayo unaichimba kwa kufanya kazi bure.
True.
Kazi tu bure. Mwisho wa siku ikakufikisha sehemu ya juu.
Very true.
Watu wanazungumzia wasanii wengine.
And it's not really bure. It's not really, yani ni bure kama
Sio bure.
Nazungumzia bure kwa lugha yao, wao bure wanahisi bila pesa ni bure.
kwa lugha yao ni bure, lakini it's not really bure.
Yeah.
Sio bure.
Yeah.
Nimeshafanya kazi za bure nyingi. I believe tumepitia
Yeah,
Yeah,
in terms of
sana.
wote hakuna ambaye
pesa.
Sana.
hajapita huko.
Lakini huko sasa hivi unachokifanya kwa sababu uliaminika na
Yeah.
Yeah, very true.
maisha yanaendelea. Kwa hiyo kuna biashara muziki na muziki. Wasanii waache kutumia mameneja ambao ni marafiki zao kisa una pesa. Mtu analetea mimi meneja yake, kumbe ni sponsor, sio manager. Na mbona ni manager au sponsor? Kwa sababu biashara ya muziki haijui, alafu anasema ni manager.
Rahim, watu wataogopa kufuata.
No. Kwa hiyo fuata watu ambao kidogo wana uelewa wa mambo ya masoko na mikakati. Hawa ndio waweze kuongoza biashara yako. Ni rahisi kufanya ufanikiwe. Unajua siku hizi bana, dunia sasa hivi wanaita tuko kwenye era ya eye candy. Yani kitu ambacho kinaangalika na macho ndo kinapendwa.
Na macho.
Ndio maana unakuta kuna watu hawanati na biti, ngoma zao zina kiki, wanafanya showbiz
Mradi ni
Yeah.
Instagram. Ni
Kama
nzuri tu.
strategy.
Marekani wamejaa sana.
Ni
Yeah.
Yeah.
strategy hiyo, ni mkakati.
Strategy.
Watu wanakaa tufanyeje ili huyu jamaa aweze kuzungumziwa.
Yeah.
Kuna wengine bahati mbaya wanafanya di mabaya ili wazungumziwe, which I don't advise, lakini unaweza kufanya vitu vingi ukaa na timu ya watu.
Okay. Yeah. Okay.
Labda I think watu wanaenda na ile theory ya kwamba PR it's a PR, depends on how you use it.
Yeah.
But sio saa zote kama unachosema, sio saa zote inakuwa hivyo.
Especially kwa tamaduni zetu kama sisi wa Tanzania na Afrika, kuna vitu hatuwezi kuvifanya.
Yeah.
Sometimes ina backfire big
They are not right.
Yeah.
time.
Yeah.
They are not right. Kuna watoto wanaangalia, kuna jamii inaangalia, na pia serikali inaangalia, na makampuni pia yanaangalia.
Yeah. Yeah.
Sisi hapa hatuwezi kufanya kazi na huyu mtu ambaye yeye ndo anaongoza kwenye kubomoa maadili ya taifa letu.
Yeah.
Hatuwezi kufanya kazi na mtu kama huyu.
Very true.
Mimi kuna watu kibao, siwezi kuwataja, nishaye kuwatetea sana. Nilishindwa. Sasa naitoa evidence, mteja anakataa, anasema angalia.
Mteja anakataa.
Tena mteja anaweza kataa mfahamu vizuri.
Yeah. Yeah.
Anasema poa, mteja anaenda kwenye timu yake, anambia nifanyeni research mtu ikoje.
Yeah.
Majibu anakuja, baba jamaa amefanya hiki, amefanya hiki, amefanya hiki. Ananiuliza sasa wewe mbona unanishauri kama wewe? Naambia hapana, kuna ABCD hivi hivi hivi.
Ni kitu ambacho wengi hawajui, wateja wanafanya research sana.
Inashindikana.
Oh.
Sana.
Yeah, they do.
Mi naambiaga watu, in everything you do, research it's a key.
Okay.
Yes.
Ukifanya research utajua hiki nifanye, hiki nisifanye. Kwa sababu kuna saa mtu mwingine anategemea kwamba mi nimeshamwambia Rahim can carry your product, brand yako vizuri, atafanya hivyo. But yeye anajua kabisa kwamba nifanye kazi na Rahim, Rahim sio mtu wa kufanya brand yangu. Nikimwambia Rahim brand yangu inabidi ajichanganye Mwenge na watu pale na nimemlipa, Rahim ataona mimi tena niende Mwenge, hivyo vitu hakuna. Kumbe mteja ameshafanya research, ameshajua kabisa. Kwa hiyo wewe unakuwa unamtetea, to be honest, unamtetea kweli, labda ni mshikaji, unajua kuna 10% pale.
Yeah. Patamu hapo.
Kuna vitu kama hivyo.
Yeah, okay.
Lakini unakuta ukikutana na mteja ambaye anajua anachokitaka, yani anajua kabisa kitu anachokitaka, ameshafanya research yake na anategemea na ufanye research.
Yeah.
It's either yule atakukosesha kazi wewe na yeye, au inabidi tu uwe mkweli bana.
Kabisa. Okay.
Sometimes tunakataa watu, mtu anakuambia kabisa, can I use fulani kama brand ambassador? To be honest, unamtosa mtu, yani hata kama ni
Afu unakuta mchongo wa maana, pesa kibao
Kabisa.
yani, but unaona, kwa
yani.
Yeah, kabisa.
sababu unajua kabisa kwamba kuliko biashara niipate ya leo, asipate yule mtu kitu anachokitegemea, hii biashara nitaikosa kesho.
Yeah, sio huyu. Yeah. Okay. Yeah.
Bora nimwambie mtu bana, yani hapa wewe peleka tu hapa, fanya hapa, ili
Okay.
Ingawa kwa upande wa wasanii sometimes na wenyewe tunafichiana white.
ujue.
Ah.
Mchongo umetoka, unaweza taka kukauliza, oya hapa tunataka tukamfanyia nani mwingine? Sidhani. Unaona? Na
Ah, yani anakubali yeye mteja ana utayari. Hebu nipe wengine wawili wenzako basi.
mteja tayari kisha kukubali wewe. Hem, ni mwenzako wawili gani kutoa suggestion tu ile. Mtu anaona
Yeah.
Sasa inabidi muache
tuwe wengi
Recommendation.
hivyo.
tena.
People have to understand kitu kimoja, dunia ina cha kutosha kwa ajili ya kila mtu.
Yeah, man.
Yaani watu
Mimi kuna msemo mmoja
Eh?
wanashindwa kuelewa hivyo.
naupenda, unasema the sky is big enough for all the stars to shine.
Okay.
Kabisa.
So if you are meant to be a star, you still gonna shine. Hata
Yeah.
Yeah.
siku moja hamna nyota inayolalamika, hii inang'aa Hapa inang'aa, hapa inang'aa kabisa.
Yeah.
Yani ndio maana nasema dunia ina cha kutosha kila mtu. Ukielewa hivyo, maisha yataenda tu, utarizika, utajua kabisa kwamba siwezi mbania huyu, siwezi fanya hiki, siwezi fanya hiki.
Okay.
And you will even be a bigger star pale ambapo umetoa a helping hand kwa wengine, kwa sababu the respect ambayo
Yeah.
Yeah.
unayo wewe kwa nani. Mimi kwa mfano, kabla hata kipindi kile sijaja Tanzania, nilikuwa na hang sana AY akijaga kule US. So aliniambia kuna kitu alikifanyaga kipindi cha shows huku Bongo, aliwa mobilize wasanii wenzake walipwe vizuri zaidi. Mpaka leo hawa wasanii wanamheshimu. Kwa hiyo unaweza kuwa uko sehemu ukawa labda unamuua AY, labda umekaa labda kwa mfano labda na Joh Makini afu unataka kumuua AY. Yo anaweza akakuangalia kama hivi unaongea nini wewe? Hivi unajua unaona?
Hey, yeah.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo unaweza kuwa
Yeah.
Yes.
huvijui, lakini yeye kuna kitu ala nini, unaona wanamuita AY master, master, kuna legacy ameifanya kwa watu, Kila mtu yani kila mtu
Legacy fulani ya sana. For of all people sana.
Yeah.
mkubwa anamuita master, hujui aliwafanyia kitu gani.
Yeah. Yeah.
Sasa kuna baadhi ya watu sasa wanafichaga hizo white. Kama wanaona, sasa tukiwa tena maambassador wawili watatu itakuwaje? Mimi sitaonekana special kama wengine, kwa bana bana.
Hiyo ipo sana kweli, eh?
Na ipo ni kama kibinadamu ipo sana, lakini tuipunguze. Yaani kwa mfano, mimi kwa mfano sometimes nikiwa siendeshi, unaona? Au kama leo sije na gari. Kwa hiyo nikaa naita mtu wa bajaji anifuate.
Yeah. Yeah.
Akasema niko mbali. Unaona, nikamwambia pale niitie mtu mwingine bajaji. Da pale bana pale sasa nikaa kuna mtu. Anahisi kwamba akija yule nitamwacha yeye, nitaanza kumtumia huyo.
Utaanza kumtumia
Yeah, yeah.
Wakati mimi bado nitamheshimu yeye kwa kusolve tatizo langu la leo.
kitu ambacho
Yeah.
Yeye hajafikiria hicho.
Okay.
Unaona, kwa sababu next day inawezekana nikasikia, bwana, tunakuomba uje kwenye strategy team yetu kama msanii, lakini unaalikwa kwenye strategy team because umeonekana you have something more than just kuwa yule influencer.
Yeah. Kabisa. Yeah. Yes.
Unaona, so people just don't look at that as well.
Okay.